Sikuamini nilichokiona. Isabela aliponiona tu akasema, "Oh, umekuja. Upweke wangu umefikia ukomo wake. Karibu." Aliongea Kiswahili, jambo ambalo lilinifanya nijue kuwa yule anayezungumza ni yule shetani na sio Isabela. Nikamwambia, unamtesa sana huyu mzungu wa watu, kwa nini unamfanyia hivi? Lile shetani likaniambia, wewe ndio wa kumuonea huruma ili asiteseke. Kiti anatakiwa kuwa na wewe karibu muda wote, hatoweza kuishi bila wewe, hawezi. Nikamuuliza ndugu zake wako wapi? Lile shetani likawa linacheka, likacheka kisha likanyamaza. Isabela akainamisha kichwa chini, kisha akainua mikono yake juu, akakakamaa kama anayejinyoosha, kisha akainua sura yake akanitazama, akanishangaa, akaniongelesha Kiingereza, akaniambia, wewe tena, nashukuru sana, kila ninapokuhitaji unakuja. Leo nilikuwa nina haja sana na wewe. Nikamuuliza kwa shauku, haja gani? Yule mwanamke wa kizungu akainuka kutoka kwenye kitanda, akapiga hatua, akaenda kufunga mlango wangu kwa loki ya msumari ambayo ndiyo ninayoitumia kufunga mlango wangu wa chumba kwa ndani. Nikajiambia, kweli huyu mzungu ana mashetani kichwani. Ameijuaje ile loki ya msumari? Huko kwao sio rahisi kuwa wanatumia loki kama hizi kufungia milango. Alipofunga nikamuuliza, umewezaje kufika hapa kwangu? Kwa mshangao akaniuliza, hapa ni kwako? Nikagundua kuwa hata alipo hapajui. Akawa anatembea kunisogelea, akanisogelea karibu kabisa, akataka kunikumbatia, nikamzuia. Akaniambia, usifanye hivyo, nina hamu sana na wewe. Nikamwambia hapana, inabidi upate matibabu, hauko sawa. Isabela kwa mshangao na kwa ukali akasema, matibabu yangu wewe ndio wa kunipa, naomba nitibu. Akawa anafanya vile huku ananisogelea mimi. Kabla hajafika mimi nikatoa simu mfukoni. Nilipotoa simu nikabonyeza vitufe, nikapiga simu na kuweka sikioni. Isabela akanirukia na kunipora ile simu, akaikata. Alipoikata akawa anakakamaa, akaanza kunguruma kama simba. Akanguruma kwa sekunde kama 10 hivi, kisha akakaa kitandani. Alipokaa kitandani akaniongelesha Kiswahili, akaniambia, usimpigie simu Sheikh Yusuf, hawezi kukusaidia wala kumsaidia Kiti. Ni mtu dhaifu sana, ana udhaifu mwingi usioujua, hana usafi wa kushughulika na mimi. Sio yeye tu, wala huyo mtu anayetaka kukuelekeza kwake hana usafi wa kushughulika na mimi. Nilishakwambia usimkatalie Kiti chochote atakachokwambia. Wewe hujiulizi amewezaje kufika hapa kwako? Amefunguaje mlango wako? Buga, fanya kile Kiti atakachokuelekeza. Usitake kujiingiza kwenye hatari, usitake kujiponza. Mimi nikawa nipo kimya tu, namsikiliza yule mzungu anavyoongea Kiswahili kwa sauti nzito. Baada ya kusema maneno yale, akakakamaa tena, akainamisha kichwa chini, akanyosha mikono juu, Akatikisika mwili, halafu akashusha mikono, akainua uso wake juu, akaniongelesha Kiingereza, akaniambia, Buga, kwa jinsi nilivyo na hamu na wewe leo, siwezi kuendelea kukuangalia hata kwa dakika moja zaidi. Naomba nipe ninachotaka. Akawa anasema vile huku anainuka kutoka pale kitandani alipokuwa amekaa, ananifuata. Akanishika mkono na kunivuta kitandani. Nikamwambia sawa sawa, nitakupa unachotaka, lakini nieleze kwanza, wenzio wapo wapi? Nilipomuuliza vile, akainua uso wake, akawa anazungusha macho yake kuangalia mule chumbani kwangu. Kaniuliza, kwani hapa tupo wapi? Nikamwambia hapa upo nyumbani kwangu. Nilipomjibu vile tu, akaniambia tutaongea baadaye. Akanirukia shingoni, akaanza kuninyonya shingo, akanisukumia kitandani, tukakung'uta choo. Basi choo choo mpaka tukamaliza. Tulipomaliza, mimi nikajiambia huyu bila kujua ndugu zake walipo atanisumbua, isije ikawa wamemwacha wao wameshaondoka kuelekea Italy, wakawa wameniachia matatizo hapa. Nikamuuliza ndugu zako wapo wapi? Akaniambia kwa kweli sijui. Mimi huwa ninapokuwa natafuta amani ya moyo wangu, furaha ya nafsi yangu, huwa siangalii chochote zaidi ya kuifuata ilipo. Kwa hiyo sijui walipo. Ninachojua mimi nilihangaika kukutafuta wewe. Nikamwambia Isabela, huoni kama wenzako watakuwa wanakutafuta sana huko walipo? Isabela akasema kama mimi ndiyo furaha yao, basi watahakikisha wananitafuta mpaka wananipata, kama mimi nilivyofanya kwako. Nimekutafuta mpaka nimekupata. Wakati Isabela anamaliza kusema vile tu, nikasikia lango langu likigongwa kwa nguvu sana. Sote tukashtuka, mimi na Isabela. Isabela akaniuliza nani huyo? Mimi bila kumjibu chochote nikauliza nani? Nikasikia fungua mlango. Basi haraka nikainuka kutaka kuusogelea mlango ili nifungue. Kabla hata sijaufikia mlango, ule mlango ukapigwa teke, ukafunguliwa. Akaingia Peter, yule mzungu shemeji yake Isabela, wazungu wengine wawili na askari wawili. Walipoingia tu wale askari moja kwa moja wakanifuata mimi, wakanishika. Yule mzungu shemeji yake Isabela akawa anaongea kwa hasira sana, anaongea Kiingereza kuwaeleza wale askari. Akawa anawaambia huyu ndio amemleta huku, tumemtafuta siku nzima, kumbe yupo naye huku. Amemfanyia vitu visivyoeleweka ili awe mtumwa wake wa kingono. Isabela akawa anacheka huku anatikisa kichwa, anasema kuwaambia wale askari kwa Kiingereza, mimi ni mtu mzima na akili zangu, nina uhuru wangu, huyu hawezi kunisemea mimi. Mtumwa wa kingono. Mtumwa wa kingono anaweza kuwa na amani na furaha nilionayo mimi? Sikilizeni, mimi ni mtu mzima, nina uhuru wa kuchagua nini kinanipa furaha. Kikubwa, sivunji taratibu na sheria za nchi hii. Kwa hiyo nashangaa sana taharuki hii inaletwa na nini, wakati mimi nimeifuata furaha yangu huku nilipo. Wale askari wakaniachia, Kisha wakamgeukia Peter wakamuuliza, mbona kama hatuelewi? Peter akawaambia, huyu dada amekumbwa na mashetani na ndiyo yanayomfanya atake kuwa na huyu jamaa kila wakati. Sasa hawa wazungu wenzie hawaamini hayo mambo. Mambo ya maruhani na mashetani hawayaamini. Wanachoamini ni kwamba huyu bwana amemfanyia kitu huyu ndugu yao, haiwezekani kwa akili yake akafanya hichi anachokifanya. Wale maaskari wakauliza, kwa hiyo sasa hapa kesi ipo wapi? Yule Peter akasema, hapa kesi iliyopo ni kwamba huyu mwanamke haelewi na hataki chochote zaidi ya huyu jamaa. Sababu kwa mfano leo tulikuwa tumeshakamilisha taratibu za kusafiri kurudi Italy, lakini yeye akatutoroka na ndio tukawa tunamtafuta siku nzima. Mwisho tukaenda eneo lake la kufanyia biashara anapofanya shughuli zake, tukakutana na baadhi ya watu wanaomjua, ndio wakatuelekeza hapa kwake. Tukaona tukija wenyewe haifai, ndio tukawafuata nyinyi polisi ili tuje wote hapa. Isabella akawa anacheka huku anatikisa kichwa kusikitika. Kisha kwa Kiingereza akasema, nyinyi askari, mimi ninachoona mnapoteza muda wenu tu, kwa sababu chochote mtakachoelezwa hakiingii akilini. Haiwezekani mkawa mpo hapa kwa ajili ya kushughulika na swala la mtu mzima mwenye akili zake timamu. Hii sio sawa, sio sawa kabisa, yaani sio sawa. Wale askari wakasema kumuuliza Peter, kaka, yani labda hujanielewa swali langu, ni nini kilichowafanya muje kustaki kuwa huyu mtu amemchukua huyu mzungu kinguvu, wakati dada anaonekana yupo sawa na ni yeye mwenyewe ndiye anasema amekuja huku kwa ridhaa yake akiwa timamu? Peter akasema, hapa afande, usichokielewa ni hivi, huyu dada wa kizungu akiwa na ndugu zake wakiwa wapo hotelini, kama huyu buga asipokuwepo anakuwa haelewi, anakuwa mkorofi, analeta fujo, anapandisha hilo shetani. Akishapandisha anakuwa anaongea Kiswahili fasaha kabisa na hataki chochote zaidi ya huyu buga. Hata pale hotelini wanaweza wakawa ni mashahidi. Jana tulilipishwa vioo, alivunja vioo vyote pale katika apartment tuliofikia, kisa tu alikuwa anamtaka huyu buga. Na anapokuja huyu buga anatulia, akishatulia anataka afanye naye tendo la ndoa tu. Sasa hili jambo ndilo linawakwaza hawa Waitaliano wenzie, lakini pia linawazuia wasiondoke kurudi kwao, sababu kama leo ilikuwa tuondoke turudi Italy kama nilivyoeleza mwanzo, na huyu ndiye ametukwamisha kwa kutoroka kwake, na hiyo sio akili yake, ni hilo shetani ndilo linamfanya hivi. Mmoja kati ya wale askari akaniuliza mimi, anachosema huyu ni kweli? Mimi nikamwambia yule askari, ndiyo, anachosema huyu ni cha kweli. Huyu dada wa kizungu huwa anakuwa na jini kichwani mwake. Hilo jini ndilo linamfanya awe ananitaka mimi kila wakati, na akinitaka mimi hataki kusikia chochote mpaka mimi nifike hapo alipo.
ili niwe naye tu. Yule askari mwingine akasema, una uhakika gani kama ni jini? Kwani yeye mwenyewe tu hawezi kukutaka? Nikamwambia yule askari, nilishawahi kuona watu wanaosumbuliwa na maruhani jinsi wanavyokuwa, na ndiyo jinsi huyu anavyokuwa akisapandisha hilo shetani lake. Lakini pia huyu ni Muitaliano, hajui kabisa Kiswahili, na hii ndiyo mara yake ya kwanza kuja Afrika. Ila akishapandisha hilo shetani, Kiswahili anachozungumza unaweza kusema sio mzungu anayeongea, anaongea Kiswahili fasaha kabisa. Na hilo shetani likiondoka, anakuwa hajui kabisa Kiswahili. Lakini jambo jingine, hata hapa kwangu huyu hajawahi kufika hapa, wala alikuwa hajui kama mimi naishi hapa. Lakini nimerudi kutoka kwenye shughuli zangu, nafika hapa nakuta mlango nilioufunga kwa kufuli upo wazi, na huyu yupo ndani amekaa ananisubiri. Nilishangaa sana kwa sababu funguo zote za kufungulia ile kufuli ninazo mimi. Nilipoingia nikamkuta amekaa kitandani na hilo shetani lipo kichwani. Akaniongelesha Kiswahili, nikamsikiliza, nikamuuliza maswali akanijibu. Kisha shetani akaondoka, akabaki yeye sasa. Na mara zote huyo shetani wake akipanda, akisumbua, nikija mimi tu anatulia, anaondoka, anakaa sawa huyu, anabaki yeye, anakuwa timamu, na tunakuwa tunaongea Kiingereza, anakuwa hajui kabisa Kiswahili. Yule askari aliniuliza nina uhakika gani kama ni shetani, akamuuliza Peter, anachosema huyu bwana ni cha kweli? Peter akasema ndio, anachosema ni cha kweli. Wale maskari wakaitana pembeni kuzungumza, huku Isabela akawa anaendelea kuongea Kiitaliano, kugombana na shemeji yake na wale wazungu wenzie. Baada ya kama sekunde 60 hivi, wale maaskari wakarudi. Waliporudi wakamwambia Peter, hapa sisi tunachoona kuna haja ya huyu mwanamke kupelekwa kwa wataalamu wa hayo mambo ya maruhani na mashetani ili aweze kushughulikiwa, halafu akae sawa, aondoke, arudi zake huko kwao Italy. Hilo ni jambo dogo sana kwa hapa Unguja. Kuna wataalamu wengi sana, aende asomewe, hilo ruhani litamtoka na ataendelea na maisha yake. Likishatolewa atakuwa huru sasa kwenda huko nchini kwao. Peter akawaambia wale maaskari, tatizo hawa wazungu wenzie hawataki kwenda huko, wanasema wanahofia mambo yanaweza kuwa makubwa zaidi yakaongezeka baada ya kupungua kuisha. Yule askari akasema hapana, sikilizeni, sisi tutakwenda na nyinyi, tutakwenda wote kwa mtaalamu, hawezi kudhurika wala kufanya chochote, sisi tupo. Kisha wakauliza, kuna mtaalamu yoyote mnamjua? Mimi nikasema, mimi nina shekhe wangu mmoja, nilipita kuzungumza naye kuhusu hili jambo kabla sijaja hapa. Tena nilipomuelezea aliniuliza kabisa, huyo mtu yupo wapi? Nikamwambia ameshaondoka, amerudi kwao Italy. Sababu hayo ndiyo yalikuwa makubaliano yangu mimi na huyu jamaa. Niliposema vile nikawa namnyoshea kidole Peter. Nikawaambia huyu mara ya mwisho tunaachana tulikubaliana kuwa wanaondoka.
wanarudi zao Italy. Yule askari akasema, sasa hapa hebu wasiliana na huyo shekhe, ikiwezekana tutoke hapa wote kwa pamoja, twendeni huko kwa huyo mtaalamu, huyu dada akashughulikiwe, akae sawa ili awe huru, hawa wazungu waondoke zao warudi nchini kwao kwa amani. Basi mimi nikasema sawa. Nikatoa simu yangu nikampigia Sheikh Yusuf. Sheikh alipopokea nikaanza kumueleza kuwa yule mtu niliyemueleza kumbe hakufanikiwa kusafiri, na jambo hilo hilo ndilo lililokwamisha safari. Kwa hiyo yupo na nipo naye, nahitaji sana apatiwe matibabu. Sheikh Yusuf akasema basi nipe dakika moja na kurudia. Kisha akasita akasema, au tukutanie pale pale masjid, halafu kutoka pale nitawapeleka kwa shekhe, atalimaliza hili. Nikamwambia sawa. Akaniambia okay. Basi nikakata simu. Nilipokata simu tu nikawaeleza wale askari na yule Peter kile nilichozungumza na Sheikh Yusuf. Nilipowaeleza wakasema twendeni. Basi watu wote pale tukatoka tukapanda kwenye gari ya polisi na gari nyingine ndogo ambayo walikuja nayo wale wazungu wakiwa na dereva. Msafara ule moja kwa moja ukaelekea msikiti wa Jambiani. Kufika pale tukamkuta Sheikh Yusuf alikuwa ameshafika. Basi akaingia kwenye gari akatuambia twendeni, ni hapo nyuma nitawaelekeza. Basi tukawa tunamsikiliza Sheikh Yusuf, akatuelekeza mpaka tukafika kwenye nyumba. Akasema hapo pakini, hapo tumefika. Pale kwenye ile nyumba tukamkuta mzee, mtu mzima kidogo, alikuwa amevaa msuli na singlet, alikuwa amesimama anatusubiri. Akatukaribisha, tukashuka. Tuliposhuka tu kwenye gari, Isabela akaanza kupiga kelele kama anaelia. Wale askari wakawa wanashangaa, wale wazungu wenzie wakawa wanaongea Kiitaliano. Yule mzee akamsogelea Isabela. Isabela akaanza kunguruma kama simba, akaacha kulia, akawa ananguruma tu. Yule mzee akasema, oh, sawa, hebu subirini. Akapiga hatua akaingia ndani kwake. Baada ya sekunde kadhaa akatoka akiwa ameshika kata ya maji iliyotengenezwa kwa kifuu cha dafu na fimbo ikiwa na maji. Akaja mpaka pale aliposimama Isabela, akawa anamwagia Isabela maji kwa kutumia ile kata. Akamwagia mara tatu. Isabela akaacha kunguruma, akawa yupo kimya. Yule mzee akasema, du, Buga ni nani hapa? Mimi nikasema mimi hapa. Akasema huyu ana shetani ambalo limempenda sana huyu Buga na limeshafunga naye pingu za kishetani, haliwezi kumwachia. Tukilazimisha kulitoa litatoka, lakini litakasirika, ni lazima litaharibu sehemu zao za siri, hazitoweza tena kufanya kazi. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.